Waandamanaji wamekusanyika katika makutano na maandamano kote Israeli asubuhi ya leo wakishinikiza kusitishwa kwa kampeni ya kijeshi ya Israeli huko Gaza na kurejeshwa kwa mateka waliosalia wanaoshikiliwa na Hamasi. Maandamano hayo yameandaliwa na jukwaa la Hostages and Missing Families Forum, kundi ambalo kwa muda mrefu limeitaka serikali ya Israeli kuweka kipaumbele cha kuachiliwa kwa mateka hao na kumaliza vita mara moja. Kundi hilo pia linamtolea wito tena Rais Donald Trump wa Marekani kwa usaidizi wa kukamilisha makubaliano ya kusitisha mapigano na kuwarudisha nyumbani wale wote waliofungwa. Mateka 20 wanaoshikiliwa na Hamas bado wanaaminika kuwa hai. Einav Zangauker, mama wa Matani Zangauker ambaye alitekwa nyara na Hamas tarehe 7 Oktoba mwaka 2023, amesema Netanyahu anaogopa jambo moja, shinikizo la umma. Kwa siku 690 serikali imekuwa ikiendesha vita bila lengo bayana, anasema wakati wa mkutano wa waandishi wa habari mjini Tel Aviv. Picha zilizochapishwa mtandaoni zinaonyesha moto mkubwa ukiwashwa kwenye sehemu za barabara inayounganisha Tel Aviv na Jerusalem. Kwingineko, viungani mwa sehemu za Tel Aviv kando ya barabara kuu ya pwani pia zimefungwa. Maandamano haya yanafanyika wakati Israeli imekuwa ikiimarisha mashambulizi yake katika ukanda wa Gaza, ikifanya mashambulizi katika mji wa Gaza kabla ya uvamizi wake uliopangwa katika eneo kubwa zaidi la mijini katika eneo hilo. Israeli imelaaniwa na watu wengi jana baada ya mashambulizi yake katika hospitali moja kusini mwa Gaza kuwaua takribani watu 20 wakiwemo waandishi wa habari watano na wahudumu wa afya wanne. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.